Nataka Wakatoliki TEC mnijibu haya maswali. Tarehe 29 Oktoba kweli yalikuwa ni maandamano? Nyie kama maaskofu na wasomi ndani ya nchi hii, yale ya tarehe 29 Oktoba yalikuwa ni maandamano? Na je, kuna ushahidi wowote wa watu walioandamana tarehe 29? Nje na zile picha za vurugu na nini, kuchoma vitu na nini, kuna ushahidi wowote kwamba kuna maandamano yaliyoandaliwa tarehe 29? Na je, nyie kama Wakatoliki, nyie kama TEC ambao ndio mliratibu haya yote, hata kama ingekuwa ni maandamano, kweli ni haki kupanga maandamano siku kuna jambo la kitaifa? Mkijua kabisa tarehe 29 kuna uchaguzi na uchaguzi huo ni takwa la kikatiba, mkijua kabisa watu wanatakiwa kutoka na kwenda kupiga kura, alafu nyie mnasema kwamba tarehe 29 hiyo hiyo kutakuwa na maandamano. Kulikuwa na maandamano? Na kama yalikuweko, tuambieni ni nani alikuwa kiongozi wa maandamano? Yalikuwa ameratibiwa na nani? Ni nani alikuwa ameomba kibali cha maandamano ya amani hata akanyimwa? Asijitokeze tu aseme sisi tulikuwa tumetangaza maandamano tarehe 29 Oktoba tutafanya maandamano, lakini tukanyimwa kibali, tukaamua kufanya kwa lazima. Hawa maandamano yalikuwa yanasimamiwa na mtu gani? Kuna maandamano ambayo hayana kiongozi. Lakini je, yalifanyika hayo maandamano? Nyie maaskofu wa TEC mnaotoa waraka wa kuonyesha kana kwamba mambo haya yameratibiwa na watu wengine wakati nyie ndio mmeyaratibu. Sasa ngoja niwaambie, tarehe 29 Oktoba kilichofanyika, zile vurugu zote zilizofanyika, kuchoma,